Lakini na pili, nashukuru sana kwa katibu wangu mkuu wa Chama cha Mapinduzi kusimama na kuomba radhi kwa niaba yangu. Huu ni upendo wa hali ya juu sana. Lakini na tatu, namshukuru sana kaka yangu Freeman Mbowe ambaye mimi na yeye tunafahamiana kwa muda mrefu sana, na mbele ya rafiki yetu kipenzi baba yetu Reginald Mengi kuyatamka yale ambayo yalimkwaza, naye nampa shukrani sana, angeweza kukaa kimya. Lakini na mwisho kwangu, ninahisi tafasiri inaweza kuwa ni tatizo, na mimi niombe radhi kwa tafasiri hiyo, kwa sababu nimemsifia Mchaga katikati ya Wachaga, sio Mchaga tofauti na kabila jingine. Napokea na nitaendelea kumwenzi Mzee Mengi kwa mema yote aliyoyafanya, hasa kwenye mkoa wetu kuwahudumia walemavu, kwa sababu amebaki kuwa alama ambayo haitafutika daima. Asanteni sana.